Jamani,
Hi! Babake. Oh, no way man. Cheki ule mkao mwanangu.
Kuna mama kuna
Eh bwana.
Kuna mama kuna.
Eh bwana, afu kapiga na effect fulani mwanangu. Vitu zangu hizi mwanangu. Unajua mimi ngoma kama hizi zenye rangi rangi fulani afu zina shoti ya fulani au sio bwana, nakuwa ni nazikubali. Yaani mimi ndo vitu zangu. Ndo vitu zangu. Take you hapo mwanangu.
Kuna nazi kuna.
Eh bwana, hiyo ngoma unaema tu.
Kuna mama kuna. Kuna kinyume nyume.
Asante.
Kuna kinyume nyume.
Eh bwana we.
Kuna kimbele mbele.
Eh bwana, si hatujengi mwanangu.
Kuna kati kwa kati.
Eh bwana, watu wamejipanga maisha ya rafiki yangu. Ah, kijana miaka hii ni ngumu sana kutoboa mwanangu. Ngumu sana sisi vijana kutoboa, amini kwamba mwanangu tunapambana sana, tunashika hela sometime. Kweli mwanangu, sometime watu tunakula mitungi au sio bwana? Yaani ila bado pia mwanangu tunajaribu kushika hela zetu, ila mwanangu anaweza katoka. Unajua zamani mtu, yani shetani ndio alikuwa anachukua nafasi kubwa sana kufanya mambo ambayo hatuyajui, yani hatuelewelewi. Ila sasa hivi mwanangu shetani kapata hata kupumzika mwanangu. Watu wanakuja hivi, cheki mambo.
Kuna mama kuna. Kuna kinyume nyume.
Eh bwana.
Kuna kinyume nyume. Kuna kimbele mbele. Kuna kati kwa kati.
Mimi ndio vitu zangu sasa hizo hapo.
Kuna nazi kuna. Kuna
Eh bwana.
Mama kuna. Kuna kinyume nyume.
Noma mwanangu. Amini kwamba nini, sio rahisi, sio rahisi. Mimi natamani tu siku watoto wa kike wangekuwa wanaume 100% kwa kila kitu, lakini yani hivyo kwa kila kitu, kama mwanaume chukua jukumu la mwanaume, afu ungeona hizi shida ambazo tunapitia sisi. Sometimes chizi unaweza ukajitahidi kwamba ile kufocus, unajua ile nigga man, you know what, focus. Vanisikaka Lisoza, focus, unatulia hivyo na focus. Cheki na yoyote. Ah, we anatumwa kitu kama hichi.
Kuna kinyume nyume. Kuna kimbele mbele.
Unacheka naye. Noma mwanangu.
Kuna kati kwa kati. Kuna kinyume nyume.
We.